Yep. Karibu tena katika YouTube channel yangu inaitwa Talent. Yes, kama wewe ni mgeni kabisa na umefungua channel hii kwa mara ya kwanza, please naomba subscribe. Ili kusudi uwe mwanafamilia, utaweza kupata na kupokea masomo haya kila siku. Na kama wewe tayari ni mwanafamilia, niseme asante na nikushukuru sana kwa kuwa sambamba na mimi. So leo ningependa kuelekeza namna ambavyo tunaweza tukapiga beat ya Zuku yenye miondoko kama Diamond Platnumz Yatapita na Zuku zingine zozote zile ambazo zinafanana na hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza namna ambavyo nimepiga hii beat. Actually beat yangu haina chochote, don't mix it. Yeah, just nimeboost tu vitu vyangu ili viweze kukiki na kusikika vizuri. So nitakwenda kuelekeza kila kitu ambacho nimekifanya hapa. Okay, so tusikilize kwanza beat jinsi ambavyo inaenda, alafu baada ya hapo tutakwenda kuelekeza kitu kimoja kimoja jinsi ambavyo nilikuwa nimepiga. Kwa hiyo tuisikilize beat kwanza, then tutarudi sasa kwa ajili ya kwanza kuichambua na kuelezea ni namna gani ambavyo nilikuwa nimepiga na vitu gani ambavyo nilikuwa nimezingatia na ni kwa nini. Okay? So beat ina sound kama hivi, ikiwa sijaipanga chochote lakini nadhani tutaelewana. Yeah, so ni Zuku lakini imechangamka kweli kweli. So mimi huwa napenda beat ambazo zimechangamka. Actual niko na allergy kidogo na beat ambazo hazijachangamka kidogo, ndugu zangu. Kwa mimi napenda beat ambazo zimechangamka, ziko na vibe kubwa, ndio aina beat ambazo mara nyingi wanapenda sana kutengeneza. Kwa hiyo yeah. So wewe kama wewe pia unaweza ukawa na aina ya muziki wako ambao unapenda kutengeneza. So mimi napenda kutengeneza beat ambazo ziko na vibe sana. So ndio beat yetu jinsi ambavyo inaenda, iko na vitu vichache sana, lakini ukisikiliza unakuwa unapata vibe, unakuwa unapenda ya ile kitu jinsi ambavyo inavyokuwa ina sound humo. Ndio vitu ambavyo unatakiwa uzingatie kama producer kwamba beat inabidi yeah iwe na vitu ambavyo actually vinakuwa vinavutia na vinakuwa vina sound good, pia vinakuwa vina maswali na majibu. So twende tukaangalie kimoja kimoja jinsi ambavyo tulipiga. Sawa, moja kwa moja tutaanza na kwanza, nianza kupiga gitaa. Hii ni real guitar. So kama utakuwa huna pia tunaweza tukawasiliana, namba nitaziweka mwishoni hapo. Yani gitaa nzuri, kwa sababu kila mziki unaokuwa unatengeneza inakuwa inategemeana na gitaa ya huo mziki. Kwa hiyo kuna mziki mwingine huwezi kutumia real guitar, kuna mziki mwingine unatumia real guitar, kuna mziki mwingine huwezi kutumia hichi kwenye hiki unatumia. Kwa hiyo lazima ujue ni aina ya mziki gani ambao unakuwa unatumia na vifaa vyake ni vifaa gani. Okay. Yeah. So gitaa ili sound kama hivi. Ilikuwa very simple. Ilikuwa na progression, haikuwa na mambo mengi. Yeah, progression is simple kabisa, hata wewe mwenyewe unaweza kupiga pam pam pararam param pam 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 param pam param pam. Yeah, so nilikuwa nataka nipate hii toni, ndio maana nikaamua kutumia gitaa. Zipo gitaa nyingi, kuna Nexus, kuna Kontakt na nini, lakini nilikuwa nataka kupata ile Zuku yenyewe. Sikutaka kutengeneza Zuku ya kisasa. Sawa. Mazuku ya kisasa tunaweza kupiga zile gitaa zingine, lakini kama unataka the real Zuku lazima uwe na plugin kama hii. Tunaweza kutengeneza ile Zuku yenyewe, hasa katika upande wa gospel na katika upande wa zile beats za Bongo Flava za Zuku kama Yatapita, Zuena, lazima utumie gitaa kama hizi hapa. So ndio hivyo. Kwa hiyo nitumia hii. Lakini pia nilikuwa nime swing hii. Hii nadhani nilikuwa nimeshaelekeza matumizi yake tayari. Nilikuwa nime swing kidogo beat yake, beat yangu kidogo ni swing kidogo kwa mbali. Ya kupata ile ladha. Okay, so kitu cha pili ambacho nilikuwa nimepiga hapa ilikuwa ni mute guitar.
Pam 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 pam. So mute ambayo nimetumia ilikuwa ni mute ya Omnisphere. Nilikuwa nimetumia. Ya, kama bado hujapata Omnisphere utakuwa unakosa vitu vizuri, kwa tuwasiliane. Namba nitaweka mwisho hapo. Nilikuwa nimetumia certain mute, pia nikawa nimekata delay hapa, ilikuwa na madelay, so sikutaka madelay kwa sababu niliona yananichafulia muziki wangu, kwa hiyo nikawa nimeyatoa. Kwa hiyo nilikuwa nimetumia kwenye upande wa mute guitar. Baada ya hapo nikaja nikapiga bass. Progression ni simple tu, haina mambo mengi, haichanganyi. So inakuwa vitu vinapata space, drums, bass inavyoingia, vinanda, so vikichanganyika kwa pamoja vinatupatia ile flavor. Yeah, kwa sometimes usipende kupiga vitu mingi akachanganyikana hapa juu kuma vitu vikapangana. Ya, hasa kwa katika upande wa bass. Bass unatafuta tu kitu fulani ambacho kinalia vizuri, then unakuwa unaacha kama ilivyo. Ya, zingatia sana hilo. Usichafue sana bass yako. Hakikisha tu inalia vizuri. Na bass nimetumia Trilogy, bado sijawahi kuelezea, lakini hii pia ni plugin ambayo iko na bass tupu. Ya hapa. Hizi ni zote ni bass, hizi ni bass zote ni bass, hii bass, hizi ni bass. Ni package ya bass tu. So hizi ndio bass ambazo sasa hivi natumia sana. Nisema natumia hii. Nisema pia natumia bass engine. Ndio bass ambazo sasa hivi niko na deal nazo sana, hii hapa na hii hapo, huniambii kitu unitoi. So hizi ndio bass ambazo kwangu the best sana, na wewe ningeshauri uzitumie. Kwa hiyo tuwasiliane kama utakuwa umezipenda na unahitaji. Okay. Yeah, so kitu kingine ambacho nilipiga ni kuja kupiga hizi rhythm. Hivyo tu. Na kwa nini tunaisikia vizuri? Kwa sababu hii ni tumia plugin ambazo ziko vizuri. Ni plugin za Kontakt, inaitwa Evolution Infinity Guitar. So iko na preset pia hapa, hizo ni guitar preset zake, na hapo chini pia kuna preset zake. Kwa hiyo ni nzuri, kama utahitaji hii naweza nikakutumia package yake peke yake. Hii ndio inakupa ile ladha kama ya live talent, kwa sababu ndani tayari kunakuwa kuna effect, kuna delay, kwa ugusi ni kupiga tu. Okay, kitu kingine ambacho nilipiga ni rhythm nyingine, nilipiga rhythm mbili tofauti. Hii ili sound hivi. Yeah, kuleta kidogo tofauti, lakini ni gitaa ile ile, sikubadilisha chochote. Nilipigia tu upande mwingine, lakini sound ilikuwa ni ile ile. Kitu kingine hakuna. Labda tuangalie kwenye upande wa drums sasa. Drums zetu zinalia hivi. Watu zisoro hapa. Hii beat naipenda sana kwenye upande wa drums kwa kweli, kwa sababu drums zangu nazipenda zinavolia na nini. Kwa hiyo nikija kuachia na hizo instrumental, I like the way my beats going. Yeah. Sorry na mafua kidogo, lakini hope tunaweza tukaelewana hapa. Yeah. Kwa hiyo kwenye drums nilianza na snare. Yeah. Actually pia ninazo snare za Zuku zipo nyingi rim, so kama utahitaji basi pia tukachikiana hapa. Hauwezi kukosa mlio wa snare ambao labda utakuwa utahitaji kutumia katika beat yako. Ziko nyingi sana. Okay.
Kwa hiyo nitumia hii na hii haisound hivi, ila niliboost sana kwa sababu aina ya beat yangu ambayo nilikuwa nimepiga ni beat ambayo ilikuwa inahitaji snare aina hii, kwa sababu snare inabadilika kulingana na beat jinsi ambavyo unavyokuwa unapiga. Kwa hiyo hii nikuja nikaiboost huku, nikaiongeza sauti, lakini ikawa bado haitoshi, nikaiboost tena na huku, ndo nikapata sasa ile punch ya snare. Okay? Nikitoa hii ya snare inakuwa haipunch straight katika paji lako la uso, kwa sababu snare, kiki na lead vocal ndio vitu ambavyo vinatakiwa vipige katika paji lako la uso. Kwa hiyo still bado nikaiongeza tena mpaka mwisho, japo niongeze na huku ili kupata ile snare yangu iweze kusnap vizuri. Sijafanyia equalization yoyote wala sijafanya chochote, nimeongeza tu sauti. Nikaja kwenye upande wa kiki, ya kiki imeshiba vizuri, so nikaiboost pia kiki ya, lakini sikuimix chochote, ni boost tu huku. Hapa sikuboost, ni boost tu hapa, na nikaona kiki yangu iko punched, nikawa nimeiacha. Yeah, so kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi kilikuja kuvutia kwenye upande wa drums ni hats. Unajua hats, hii hats lazima ilie, yani snare inavyopiga ile kwa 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 kwa. Hasa wengi wanakuwa wanakosea, wanaacha hiyo snare peke yake, lakini hiyo snare lazima iwe aidha upige snare mbili na hii hats moja, au upige snare moja na hii hats moja. Sasa itategemeana wewe unataka nini. Kwa hiyo mimi kwangu hapa nilipiga hii, lazima uweke kwa sababu hii inakwenda katika zuku inakwenda kushainisha ile snare. Yani zuku ya snare lazima kidogo, sijui nisemaje, ile lazima iwe na hats ndani yake. Lazima iwe na hats, lazima iwe na hiyo rim, ndio ikichanganya ndio unapata ile ladha nzuri sasa ya zuku. Ukisikiliza hapa tunapata kitu hiki. Yeah, so tukiitoa umeona snare kama inakuwa inakera, eh? Tukiweka, yeah, so hakikisha katika biti zako za zuku zozote zile unazokuwa unapiga, basi iwe umezingatia hivyo vitu vya msingi humo ndani, kuhakikisha kwamba snare zinakuwa labda mbili na hats. Kama snare moja basi umeridhika, unaweka na hats zake zinakuwa zinalia zote sawa. Okay. Nikaja kuweka na hii konga, nikainormalize, nikaikuza kidogo kupata snare yangu kidogo, hiyo konga yangu kuwa na nguvu kidogo. So katika kitu kingine ambacho sasa kimekuwa kinakuwa maproducer wengi wanakuwa na laki katika beat zao za zuku, ni hichi hapa. So hichi ni muhimu sana kutumia katika beat yako ya zuku, especially katika aina ya muziki kama huu, kwa sababu hii ndio inaleta uthibitisho kwamba hii ni zuku na kwa umelenga kutengeneza zuku ya aina gani. Okay. Kuna zuku zingine hizi huwezi kutumia, lakini most of the time huwa tunatumia hii tum. Umeona? Ngoja tusome hapa. Okay, so kitu kingine ambacho nilikuja nikaweka ambacho pia kikafanya drums zangu ziwe na groove nzuri ni hizi shakers. Sikiliza. Yeah. Sasa hapo ndo nikawa nimekamilisha kwenye upande wa drums, na drums zangu sasa zikawa zina swing, nikawa nishapata ile groove katika drums zangu vizuri. So nilisema kwamba unatakiwa drums zako uzipende. Drums zako zinatakiwa zilie Na ziwe zina uwezo wa kumwezesha msanii kuimba nyimbo yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa drums tu peke yake. So lazima uhakikishe katika drums umefaulu, drums zako zilie vizuri na zisiingiliane, zisiwe na makelele, na usiweke vitu kama huna sababu ya msingi ya kuweka. Kwa hiyo hapo ndo ukawa ndo upande wa drums zangu na zikawa zimeisha. Kwa hiyo nikifungua na vinanda vyangu tutapata kitu hichi hapa. Yeah, so hivyo ndio jinsi ilivyokuwa. Nimejaribu kuonyeshana hizo plugin ambazo nimetumia, so kama hauna tuwasiliane kupitia namba zangu hizi hapa. Yes, kwa wale ambao mko Tanzania utatumia hii, na kwa wale ambao uko nje ya nchi utaanza na jumlisha 255. So ili uweze kuzipata namba hizi vizuri, weka pause video, copy namba, ni check, tuwasiliane kwa ushauri, darasa la private, plugins, programs, anything about music, just I'm here for you bro. Tutakwenda kusaidiana pale ambako maybe Mungu ametubariki, kwa sababu music inatuunganisha sisi ma producer kuwa kama family. So lazima tusaidiane na kupeana tips na vitu vizuri namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza muziki mzuri. Sawa, kwa mimi sina ziada, ni Talent. Naomba subscribe, like, share, acha comment kama imekusaidia pia. Mimi sina ziada, nakutakia kazi njema na mafanikio mema.